Naam, uona washauri ni madada ambao wanafanya hivyo vitu?
Na washauri waachane navyo kwa sababu havina maana zaidi ya kujidhalilisha na kuweka utupu wao wazi. Na kwenye dini ya Kiislamu inaruhusiwa kwa kwamba mwanamke ni kujistiri utupu wake. Sasa wao wanaweka utupu wao nje, kitu ambacho hakistahili na hakistahimili kabisa, kitu ambacho kinashusha heshima yao na kushusha hadhi yao, na kitu ambacho kinatupa dini yao kabisa.
Yo, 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 it's your boy Bad Mabango, a boy from R Town. Ya, leo tukiwa kwenye kile kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa ndani ya Chris TV. Yule ambaye tutazama au unatufuatilia usisahau kusubscribe channel yetu hii, kulike, share na comment. Leo tunachana mzee, leo ni mtaa kwa mtaa lakini tunachana tabia mbovu ambazo zinaendelea katika nchi yetu hii ya Burundi, hususan na kwenye mji wetu huu wa Rumonge hadi kwenye capital ya Bujumbura. Tunashindwa kuelewa ni nini labda sababu za watu kufanya mambo kama haya, madada zetu, wamama zetu na wengineo. Jamani, kipi ambacho kinawasababisha labda hadi kufanya kitu kama hiki? Bila kuzungumza, kila mtu anaelewa nini ambacho kimetokea siku hizi mbili ndani ya mji wetu wa Rumonge na sababu ni zipi. Watu wanashindwa kuelewa kipi ambacho kinatokea, wanadanganywa na nini labda. So mimi ningependa kuwashauri tu madada zangu ambao mnaachia picha zenu za maajabu au video zenu, kwa moja mnakosea. Kwanza mnazalisha nchi yetu ya Burundi, nchi ya amani na upendo, mnazalisha Rumonge yetu, mnawazalisha mama zenu, wababa zenu au ndugu zenu na familia zenu zote kwa ujumla. Vitu ambavyo mnafanya, mnafanya kwa mapenzi, lakini watu ambao mnafanya nao hawana mapenzi na nyinyi. Imagine unamtumia mwanaume wako video kisa franga 50,000 au kisa 20,000, video yako ya utupu. Unamaanisha nini? Au unafanya kitu gani labda? Na isitoshe mwanaume wako hayupo hapa, yupo mbali na wewe. Unaaminije kama ana mapenzi na wewe? Hebu fikiria dadangu. Unakosea sana. Na si vitu vya kuweka kwenye mitandao wetu unamtumia mpenzi wako, baby chukua hicho kitu nini. Unakosea kwa sababu tunaamini mapenzi ni mawasiliano na mapenzi ni ukaribu. Why unamwagizia mwanaume ambaye yupo mbali na wewe? Si ndio? Video yako ya uchi dadangu, nakomba watu ambao mmeshafanya hivyo vitu, hao mabrother ambao mnaofanya hicho kitu kuwatumia watu wengine kuonyesha kwamba mimi nipo na mwanamke, lakini mwanamke ambaye niko naye nina uwezo wa kufanya chochote kile na video yake hii. Bro, wewe ambao unachofanya hicho kitu, serikali kama ikufahamu haiwezi kukuhukumu, lakini ambaye anayehukumu ni Mungu. Jamani, tunaombeni sisi wanaume ambao tuna wapenzi zetu waga wanafanya vitu kama hivi, tujaribu kujirekebisha, sio mapenzi kudhalilishana. Ya kama kawaida, si unaelewa, nashindwa kuelewa ni kwa nini labda na mabinti wazuri wazuri wapo Rumonge, mabinti wanaojielewa. Dada samahani. Salamu alaikum. Uko sawa?
Niko salama.
Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Umetoka wapi muda?
Nimetoka hapo soko Corona.
Naam, vitu ambavyo vinatokea hapa Rumonge unavifahamu?
Hapana, nahisi sivifahamu sana.
Naam, wewe unaishi sehemu gani labda kwa sababu sikufahamu, samahani kwa kukuita lakini.
Mimi naishi hapo mtaa kati tu hapo mbele kidogo.
Ni mgeni katika huu mji?
Sio mgeni sana na sio mwenyeji sana pia.
Oh, asante sana. Kuna jambo ambalo limetokea hapo mwezi siku, hata nyuma za hii miaka vilitokea. Madada zetu hapa mjini wanaagiza picha za uchi kama vile ngono, naweza nikasema picha za ngono, utupu wao, na zimesambaa sana. Mimi na imani kila mtu ambaye yupo katika mji wetu wa Rumonge au kwenye nchi yetu ya Burundi ameshakutana navyo. Wewe kwa nini labda hujakutana navyo?
Huenda kwa sababu mimi sio mwingi wa kuchezea mitandao, labda ndio naweza nikasema kwa kwamba sijakutana navyo.
Oh, mfano ukikutana hiyo video ambayo iko inasambaa hapa mjini au video ya zinazotambaa hapa mjini za dada zetu hapa mjini, kipi ambacho kinaweza kukuuma zaidi?
Kinachoweza kuniuma zaidi ni kwamba mtoto wa kike wa Kiislamu hastahili na haruhusiwi kufanya vitu kama hivyo. Sawa, naelewa sisi wote tumezaliwa kwenye familia za kumaskini, lakini wametupa maadili ya kutosha. Na mtoto wa Kiislamu haruhusiwi kufanya vitu kama hivyo. Cha kwanza naweza nikasikitika kwa kuwa ni mtoto wa kike. Cha pili naweza nikasikitikia dini yake, ni Muislamu alafu anafanya vitu vya kusikitisha hivyo. Kwa hiyo nahisi haiwezi kuwa vizuri zaidi.
Naam, uona washauri ni madada ambao wanafanya hivyo vitu?
Na washauri waachane navyo kwa sababu havina maana zaidi ya kujidhalilisha na kuweka utupu wao wazi. Na kwenye dini ya Kiislamu inaruhusiwa kwa kwamba mwanamke ni kujistiri utupu wake. Sasa wao wanaweka utupu wao nje, kitu ambacho hakistahili na hakistahimili kabisa, kitu ambacho kinashusha heshima yao na kushusha hadhi yao, na kitu ambacho kinatupa dini yao kabisa.
Naam, wewe unafikiri kuwa chanzo kikubwa cha hao madada zetu kufanya vitu kama hivyo, chanzo kikuu ni nini labda?
Naweza nikahisi labda huwa ni ushawishi tu wa ibilisi, lakini ukiwa unafanya ibada sana na kumuomba Allah, hivyo vitu haviwezi ibilisi haiwezi kabisa kukutawala mpaka ukafanya hivyo vitu.
Naam, sio kwenye dini tu ya Kiislamu, hata dini zingine za Kikristo waga wanafanya vitu kama hivyo. Unafikiri kitu ambacho kimewakumba ni nini labda hizi dini zote mbili?
Nahisi ni dunia ya sasa, kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba dunia imebadilika sana.
Dunia ipo kasi.
Dunia ipo kasi na ni kujitahidi sana mtu siendi gisi dunia inavyoenda. Sababu ukienda na gisi dunia inavyoenda utajikuta umeelekea pabaya sana, umeangamia. Kwa kikubwa tu ni kujijua we ni nani, na wewe kujijua kwa kwamba wewe sio mwenyeji kwenye hii dunia. Ipo siku tu utatoweka, utatoka kwenye hii dunia.
Naam. Asante sana dada yangu kipenzi, Mungu akuweze kukuongoza jamani. Kama na upo kwenye yale mambo, ujijaribu labda na wewe kutokufanya yale mambo, na kama haupo ujaribu usifanyagi. Au na wewe zishagawahi kunani? Hata kama watu wanajistiri hivyo, si unajua wengi wao wako wanafanya mambo kama hayo na ni watu ambao wanajistiri. Au wewe hujawahi kufanya kitu kama hicho?
Jamani, hapana.
Kwa nini labda hujafanya kitu kama hicho?
Unajua hii kitu ni ngumu sana eh? Hii kitu ni ngumu kufanya, hata kwa kujaribu ni ngumu sana. Ya, kwa na imani mimi haijanitokea.
Oh, asante sana. Unawaambia nini sasa makaka ambao waga wanasambaza video kama hizo?
Waache kabisa, hizo ni tabia mbaya. Waache, na sio vizuri. Sio vizuri kabisa, ni kuwadhalilisha wanawake. Kwa sababu unapomwekea utupu mwanamke na aliyekuzaa ni mwanamke, yani hapo kiufupi umemdhalilisha mzazi wako, sawa eh? Kwa sababu yani havina utofauti. Kwa hiyo jamani, waheshimisheni na nyie pia mjiheshimu. Kufanya vitu kama hivi sio vizuri na havistahili kabisa.
Naam, shukrani sana dada yangu, Mungu akuongoze huko unapokwenda, na imani watu ambao wanatufuatilia ujumbe umewafikia. Dada kasema mengi sana, mengi mazito, haswa kwenye mambo ya dini. Kasema unajikuta huko dada wa dini fulani unafanya vitu kama hivyo, kwa hiyo unakosea na sio mila nzuri hata kwenye mji wetu huyu. Dada, nashukuru sana. Haya, safari njema. Ko iko hivyo, ni mengi sana ambayo tunaweza tukazungumzia hapo kwenye Chris TV, kwa sababu ni kitu ambacho kinatuumiza nafsi, kinatuuma sana moyo, na kwenye jamii, industry nzima, hao watu ambao wapo mbali na sisi, watu ambao ni nchi zingine ambao zipo pembezoni na sisi, Burundi, ukiangalia Kongo, Rwanda, Tanzania, wanachukuliaje hichi kitu kwa siku tatu au kwa wiki, kwa mwezi, watu wanaachia video kama hizi kwenye nchi yetu? Why? Ni vitu ambavyo havieleweki. Tungependa kuwaomba jamani, muweze kujirekebisha na kujiheshimu na kuheshimisha Burundi yetu na mji wetu huyu wa Rumonge jamani, mji wenye maadili mema, mji wenye dini pande zote mbili, kuanzia Kristo, Uislamu, ni watu ambao tuna maadili mema. Kwa nini mnafanya vitu kama hivi? Dada zangu, kaka zangu, tuheshimishane jamani na tulindiane heshima. Sio vizuri kumdhalilisha dada yako au kumdhalilisha mama yako. Yule ambao unayemtumia picha, unayefanya naye mapenzi, kwa sasa anakuwa ni mpenzi wako, lakini utakapozalilisha au kutuma picha mwatu, unakuwa umemdhalilisha mama yako. Tunaomba muweze kuheshimishana jamani. Ilikuwa ni hivyo ndani ya Chris TV na mimi ni Badi Mabango. Nina saa tuna nasihi ndugu zanguni, kuanzia wadada, watu wenye rika la kukua, wa braza ambao mnafanya hivyo vitu, tulindiane heshima jamani. Siku ni kama masaa tu. Gizi sasa zinavyokwenda zinahesabu, na wao hujui kitakachokutana ni nini, au dada yako kitakachomkuta ni nini, au mama yako kitakachomkuta ni nini. Bro, toa shuka kwenye macho mzee, shtuka. Amini kwamba unayetuma picha ya mwenzako, basi hata mwenzako ana picha dada yako. Mimi mtangazaji wenu ni Badi Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa. Ya, nikiwa ndani ya Chris TV na nyuma ya kamera ni Mr. SS. Tunakumbushia tu msisahau kusubscribe, like, comment na share. Mzee, ogopa sana, sio fair.